Sasa hivi hapa Nairobi kuna kabaridi, lakini kuna wanaume hata kuomba hayo maji ya moto ni shida. Anabaki tu anazunguka, yani leo leo naweza kulala bila kuoga. Kuna shida gani? Yani kuna baridi. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Acha tu, maana sasa kupata maji ya moto itakuwa shida, acha tu. Mume wako anashindwa hata kuomba maji ya moto. Kama kuomba maji ya moto ni shida, unawaza nini? Nasema kama kuomba maji ya moto anazunguka. Mwangalie tena jirani yako, mwambie usiwaze tofauti. Mwambie jirani yako usiwaze tofauti na anachosema mchungaji. Mimi nimesema tu kama kuomba maji ya moto ni shida. Kwa hiyo chai, yaani watu wa Nairobi watu wana akili nyingi. Yaani kuna vitu ambavyo hata hujasema wao tayari wanaenda mbele hivi, tayari wameshaenda kwamba sasa. Kwa hiyo kuna wanaume wanateseka, tusiposema hawa baba wataendelea kupata tabu. Ngoja nikwambie ukweli, wakati mwingi dunia iko upande wa wamama, wanaonewa, wananyanyaswa. Wewe wanaume ni siri. Ni vile wanaume hatuwezi kwenda police station kule kwamba polisi, nimekuja kuandika statement ya nini? My wife amefanyaje? Huu ni mwezi wa 3, hajafanya nini? Sasa nye yani nye mnajifanya mnaelewa kuliko mhubiri. Subiri kila neno nilitamke. Mimi ndio mwenye manani. Kwa nini mnaenda mbali? Kwa hiyo kuna tabu. Hao ni wababa ambao wananyanyasika lakini hawasemi. Wengine wako hapa unanyanyaswa na mke wako sana. Sasa wale ambao bahati mbaya sijui nzuri, mama awe na hela kuliko mume wake. Mwanaume.